Niwaombe sana waheshimiwa wabunge, mimi kama mwanasiasa, ukiona mtu ambaye ni adui yako umefanya jambo akakusifia, ujue liko tatizo. Na ukiona umefanya jambo adui yako akasema umekosea, maana yake umepatia sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili ni taifa, na mimi naomba sana nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa aliyofanya. Na niwaambie waheshimiwa wabunge, naomba niwaambie duniani kote extractive industry inaenda kubadilika. Atakaye kwenye historia amebadilisha extractive industry ni Rais Magufuli. Leo duniani kote, kila kwenye migodi mambo yatabadilika, kwa sababu sasa huu ulikuwa ni vitu vinatengenezwa, mnaambiwa kuna tatizo, lakini sasa amefungua mlango. Nina hakika kila ambako kuna industry mambo yatabadilika. Na mimi niwaambieni Watanzania, tusiogope. Kwenye hili lazima kama nchi tuwe nyuma ya rais, tumuunge mkono aendelee. Ninayo hakika wawekezaji watakuja mezani. Wakati fulani ili watu waje mezani lazima anzia. Kama ni swala la kunegotiate, tumenegotiate toka mwaka 99, hatujapata vya kutosha. Nadhani umefika wakati, hii ndio ilikuwa njia ya kuleta haya mabadiliko ambayo na hakika tutayapata kama taifa. Mimi niwaombe sana wabunge tuunge mkono rais. Huu sio wakati wa kutupiana maneno.